Heshima na taadhima, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda, Waziri Mkuu Mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aweze kuja kutoa salamu za pole. Karibu Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu.
Bwana Yesu asifiwe. Mhashamu Baba Askofu pamoja na wachungaji uliofuatana nao, viongozi mbalimbali wa dini, kiwepo shehe wetu ambaye alikuja akatoa maneno kidogo hapa, lakini kipekee ni kwa familia ya ndugu yetu Edward Lowassa chini ya usimamizi sasa wa mama yetu Mama Regina Lowassa pamoja na familia kwa ujumla, ndugu viongozi mbalimbali wa vyama kiwemo chama tawala, lakini viongozi wa serikali ambao mmepata nafasi ya kushiriki katika tukio hili, na kwa ujumla wananchi wote ambao tupo hapa. Naomba nitumie nafasi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake nyingi na hasa kutuwezesha kupata nafasi kama hii ya kutumia mwanya huu kumwaga mwenzetu. Kwa kawaida napokuwa katika siku kama hii, ndio maana watu tunakosa la kusema, tunalazimika kumung'unya maneno, wakati mwingine unashindwa useme nini. Lakini naomba nianze kwa kile ambacho ni muhimu sana, kumshukuru sana Mhashamu Baba Askofu na timu yake ya wachungaji. Kwa nini? Kwa sababu hatua aliyokwisha kuifikia sasa ndugu yetu Lowassa inahitaji sana maombi, maombezi kuliko kitu kingine chochote. Kwa ibada hii ametukumbusha na sisi wengine kwamba pamoja na mengine yote tutakayoyasema juu ya Edward Ngoyai Lowassa, lakini hapa alipofika iwe ni wajibu wetu, na kama kweli tunataka kuonyesha upendo kwake, kutumia dakika kidogo angalau kila wakati unapopata nafasi kumkumbuka na kumwombea Mwenyezi Mungu aweze kumfungulia milango ya mbinguni na apate nafasi ya kupumzika pale kwa amani. Mengine yote hapa duniani ni ya kupita tu. Kubwa ni hilo ambalo tunalingojea. Kwa hiyo Mhashamu Baba Askofu na wachungaji, nakushukuruni sana sana kwa hatua hii ambayo mmeichukua ya kufanya ibada kabla hatujaingia katika mambo mengine. Lakini pili, huwa ni muda vile vile wa kufarijiana kama Watanzania, kama Wanaarusha, lakini kubwa hasa kuwafariji familia ambao ndio wameondokewa na kipenzi hiki Edward Lowassa. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi kuwapa pole sana familia kwa tukio hili, lakini kubwa tuzidi kuwaombea Mungu awaimarishe, awape nguvu ya kuweza kulibeba jambo hili na kulitumia vile vile kama namna nyingine ya kuendelea kutufundisha sisi binadamu tukiwa hapa duniani. Kwa mimi naomba niseme tu poleni sana, lakini Mungu ni mwema, najua atawapa nguvu, mtaweza kuhimili jambo hili kwa kadri atakavyokuwa amewaongoza. Lakini jambo la tatu, na sehemu kubwa limezungumzwa sana, huwa tunapenda kutumia nafasi hii kujaribu kukumbuka mengi aliyoyafanya. Sasa kiongozi huyu leo tupo hapa kwa heshima yake kwa sababu ni waziri mkuu mstaafu, na kama alivyosema wengi, yako mengi aliyoyafanya ambayo kama Watanzania lazima tuendelee kuyakumbuka, kuyaenzi na kuona namna ya kuzidi kuendelea kusimamia yale mema aliyokuwa anataka yatekelezwe. Mimi binafsi nina nafasi ya pekee sana kwa Edward, kwa sababu alipokuwa waziri mkuu nilipata nafasi ya kufanya kazi serikalini chini yake nikiwa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Nilikuwa na mengi ambayo niliyaona kwake, nilijifunza mengi, na sina budi kusema kwamba yako mengine mengi ambayo pengine mnaponiona leo ni kwa sababu mengine nimeyabeba kutoka kwake. Lakini moja ambalo nalikumbuka sana, alikuwa ni kiongozi anayejua kusimamia kile anachotaka kifanyike, na katika hilo alikuwa hana utani. Kwa hiyo tukiamua jambo hili, anataka hili lifanyike. Na ndio maana mara nyingi tulikuwa tunapenda kupeana pole ukifanya kazi, nasema pole kwa kazi nyingi. Akasema hapana, tupeane hongera. Tupeane hongera kwa sababu tumetimiza kile ambacho tulitamani kifanyike. Haikuwa kazi nyepesi, mimi mwenyewe nilikuwa mgumu sana kulikubali, lakini baadaye nikaona logic ndani yake. Nikasema lakini kweli tunapofanya kazi, hata kama umefanya kazi kwa shida kiasi gani, hatuna budi kupeana hongera kwa kuwa tumefanya uamuzi wa msingi na tumeamua kulitekeleza lile ambalo tulikuwa tumeona tulifanye. Kwa hiyo nadhani tutaendelea kumkumbuka kwa mengi, na nadhani kikubwa zaidi ni kujaribu kuiga yale mema aliyokuwa nayo, tuweze kuona namna ya kuyaendeleza kama Watanzania, lakini kubwa zaidi kama viongozi. Mimi kama mmoja wa viongozi wastaafu, naomba nitumie nafasi kuwapa pole kwanza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na baraza lake lote, kwa sababu tumeondokewa na mtu ambaye tulikuwa tunamjua na tulijua mchango wake katika maendeleo ya nchi hii. Lakini vile vile tutoe pole kwa Chama cha Mapinduzi. Alikuwa ni kiongozi mkubwa ndani ya chama na alikuwa na mengi ambayo vile vile aliyafanya. Lakini tutoe pole zaidi kwa Wanaarusha wote, maana najua kabisa namna ambavyo mlikuwa mnakwenda naye, na hasa wilaya yetu ya Monduli ambayo ilikuwa kwa kweli imepata kiongozi mahiri na alifanya mambo mengi kujaribu kuona afanye nini kwa ajili ya kuleta maendeleo katika maeneo yote haya pamoja na taifa kwa jumla. Kwa hiyo viongozi wenzangu wote ambao tupo, na kipekee Baba Askofu pamoja na wachungaji, mimi naomba nimalizie tu kwa kusema tukubali ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana mnasema Bwana alitoa, lakini Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Tukienda na nguvu hiyo hatuna shida, tutakuwa tunapokea mambo kama haya kwa namna ambayo ni nzuri zaidi. Nimshukuru Mama Pinda kwa sababu katika hili yeye ndiye aliamua kwamba hata tusipoenda Dar es Salaam twende Arusha. Nikamwambia okay, naelewa kwamba kumbe una hoja ya msingi. Kwa hiyo tukaamua, badala yake tukaamua tuje huku. Of course tulizungumza na Mama Regina kwa simu kumpa pole, lakini tukaona haitatosha, ngoja tujitahidi tusafiri tuje tushiriki katika tukio la leo na la kesho. Tunamshukuru Mungu kwa hilo, na tutaendelea kuwashukuru Watanzania kwa yote ambayo mnawasaidia viongozi katika utumishi wao. Asanteni sana na Mungu atubarikini sisi sote. Asante.
Asante sana.